Wakati klabu ya Yanga ikijiandaa na safari kuelekea Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco, kamati ya hamasa leo imewataka wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu yao. Akizungumza na waandishi wa habari wakati akitoa shukrani kwa wapenzi wa soka waliojitokeza wakati wa mchezo dhidi ya Zesco, mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Yanga Suma Mwaitenda amesema uwepo wa mashabiki uwanjani na kuishangilia ni muhimu, kwani unaongeza morali na ushindi kwa timu.
Mpira ni burudani na burudani ni ushindi, na ushindi mbali na kucheza kwenye uwanja unatokana na ile hamasa na ushangiliaji wa kuipa moyo, moyo timu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana wanayanga. Tunaomba kama kamati tuliwahamasisha nao wakaitikia wito. Kulikuwa na takriban mashabiki karibu 40,000 ambao walijitokeza siku ile kuishabikia timu. Tunafahamu kwamba uwanja ule unachukua karibu watu 60,000. Kwa hiyo tunaamini bado tunatafuta hao watu 20,000 wengine katika mechi zinazokuja za ndani na pia ambazo tunacheza na nchi na timu kutoka nje katika hii kuqualify kwenda kushiriki club bingwa barani Afrika.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa kamati hiyo Deo Muta amesema kwa sasa Yanga inayojinasibu kuwa ya upepo uvumao kwa timu ya wananchi inakabiliwa na mechi ya marudiano itakayochezwa kwenye uwanja wa Ndola nchini Zambia. Kamati hiyo ya hamasa imeandaa utaratibu maalum utakaowawezesha mashabiki hao wenye kiu ya kuiona timu yao ikiingia hatua ya makundi kwenda kutoa hamasa na amsha amsha kwa wachezaji.
Tumejipanga wakati tunafanya hiyo safari ya kwenda Ndola, ni kipindi ambacho pia kwa sababu sisi kama kamati ya hamasa tutakuwa na kamati za hamasa kwenye mikoa na wilaya. Kwa hiyo katika ile mikoa ambayo tutakuwa tunapita ndio itakuwa kipindi cha kwenda kuzindua zile kamati ndogo kwenye ile mikoa tutakayopita: Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe na kuendelea. Kwa hiyo na pia tutatumia opportunity hiyo kwenda kuanza kufungua kuzitambua zile kamati za hamasa ambazo zitakuwa na watu 6 kutoka kwenye kila mkoa.
Septemba 28 mwaka huu, Yanga itaingia dimbani ikiwa ugenini dhidi ya Zesco ili kusaka tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya 1-1 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Gerard Nyangali, Kwanza Sport.